Lakini kabla ya kuangazia hilo haswa katika swala la elimu ya umma, tuangazie pia baadhi ya chaguzi ndogo zilizofanyika katika maeneo wadi, tukiangazia haswa kule katika kaunti ya Kisii. Hebu tuangalie.
Kuona vile watu wetu wanafanya kazi, na tunaona Nyansiongo Borabu kuna utulivu. Although tumeona few incidents zenye zinaletwa hapa na watu wanatoka nje. Hii tabia tunaona hapa watu wanatembea na mapanga, visu. Borabu sisi hatuna tabia kama hiyo.
It's generally peaceful, except in a few instances where we are having some outsiders who are trying to disrupt the peaceful election by bringing in goons and trying to intimidate the voters. But what we are going to say that our people of Nyamira are resolute. They are going to hold the elections peacefully and ensure the vote is counted and announced as counted. We are not going to allow any voter intimidation, any attempt of voter bribery. And I really want to commend the work IEBC is doing.
Imekuwa ni siku ambayo tuliamka vizuri na kulikuwa na kula ambazo zilikuwa zinapigwa upande ya Tinderet. Sasa vile tumekaa kidogo, tunadhani siku ile inaendelea vizuri. Tumepata bwana, tumekivamiwa hapa katika tauni yetu ya Metamaywa. Biashara tumefunga, tumepata watu walikuwa na mishare zaidi, wengine walikuwa wanashukishwa kutoka kwa magari. Tumefunga biashara zetu kabisa.
Nimeamka leo hii asubuhi nikijua watu wanaenda kupiga kura. Mimi naendelea na shughuli zangu. Kidogo gari zimetokea, watu wameanza vita. Sielewi huyu Osoro ni nini nini namsumbua. Osoro aende kwao, ameleta watu wanakuja kutupiga. Kwa nini? Next tunapiga kura, anafikiri mimi kama mwanamke niende kusimama nimpigie kura.